Gani mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa cha Reality Show kupitia katika channel yako pendwa ya Mahela Production. Leo tunakuletea madhara ya maji ambayo yametokana na sababu ya mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo yetu. Huu ni mtaa wa State katika maeneo ya Boko. Tumeweza kushuhudia hapa maji yanayotokea katika eneo la Wazo yanakuja kwa kasi sana, ambapo inasababisha mpaka huu mtaro ambao umewekwa kwa ajili ya kukinga wakazi ambao wanakaa katika maeneo haya ya State ili wasiweze kupata madhara zaidi. Lakini cha maajabu maji yanazidi mtaro. Wapenzi watazamaji, tumebahatika kupata baadhi ya wakazi wa katika mazingira haya ambao wameweza kueleza dukuduku lao. Naomba serikali iweze kulichukulia maanani. Karibu dada.
Asante.
Ndiyo.
Mimi naitwa Elda Lamwai, ni mkazi wa hapa Boko Estate.
Ndiyo.
Madhara yameshatokea, kuna mvua ilinyesha tena juzi hapa, watu waliondokewa na nyumba, magari, maukuta alianguka, barabara zetu zikaharibika sana ambazo tunatengeneza wenyewe kwa nguvu zetu.
Sawa. I say.
Lakini mwisho wa siku serikali imekuja, hamna ilichotusaidia, ikaangalia mazingira ikasema tutusaidia, hamna iliyotusaidia. Sana sana waliondoka na hawajarudi mpaka leo. Na hali ndio hii tena inaendelea kama kawaida, hatujui madhara yake tena tutasaidiwa na nani. Asanteni sana, tunaomba serikali itusaidie. Tunaumia sana kusema kweli. Nyumba zimeanguka huko chini, hamna mtu aliyosaidiwa, tumehangaika wenyewe kwa kutengeneza kwa nguvu zetu wananchi. Asanteni sana.
Hali halisi unavyoiona mpenzi mtazamaji, hii ni reality show kupitia katika channel ya Mahela Production. Tunaamini kwamba serikali yetu inatusikia, waweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kulidhibiti hili ili maji haya yasiendelee kutoka huku. Naamini kwamba yakitoka huku yataweza kuleta madhara mengi katika maeneo yetu.